Bwana Yesu asifiwe tena. Na shukuru Mungu jioni njema na siku njema hii Mungu ametupatia. Kuna ujumbe na kuna mambo mengi Mungu amekuwa akiongea kuhusu mataifa hapa na pale. Na kwa wakati huu kwanza nataka kuwakumbusha watu mlioondoka na sio wale mlioondoka kutoka Kenya. Wageni wote waliondoka na wakaenda mataifa ya nje kutafuta riziki, sana sana wale wako katika United States of America. Kunaonekana kuna shida mahali pale, na yale mambo yanaonekana, wapendwa, ni mambo nataka kuyaleta kulingana na vile Mungu ataniongoza, vile alininenea niwaambie, ndio mkaweze kutilia maanani na msimame kwa mwanya. Msisahau hapa ndipo Mungu aliongea kuhusu deportation yenye ilikuwa inaanza kufanyika, na watu wengi hawakulichukulia hilo jambo kwa makini, but mahali hapa tuliungana na tukaomba na Mungu akasikia na akasimamisha na mkaendelea kukaa. Kwa hivyo ya kwanza nataka kunawaambia kuna nguvu kwa maombi. Mnaweza shindwa pale na kujiombea, but I know wakati tunaposimama Mungu atawapigania. Kwa wakati huu nataka tuombe ndio tulete ujumbe kulingana na vile Mungu ataniongoza na kama vile alivyoniambia niwaambie wenye mko Marekani, mlipoondoka hapa Kenya mkaenda kutafuta riziki. Chana tuombe. Asanti Bwana, nakupa sifa na ninakuinua. Kwa hakika wewe ni mwenye huruma na wewe ni mwingi wa rehema. Nakupa sifa kwa wakati huu, sababu kama vile unavyosema ndio tukalete ujumbe kwa watu wako. Mungu ni asanti kwa kunichagua na kunitumia as a vessel ndio nikaweza kuleta ujumbe kwa watu wako. Na kuomba Bwana, ninapoenda kuachilia huu ujumbe, wacha na kila mmoja akausikia na akaushike na ukaweze, akiingia kwa magoti, akienda kwa maombi, apige magoti akulilie Mungu, naomba na ukawasikie katika jina lako Yesu Kristo. Na kushukuru Mungu sababu unapopeana onyo, unapeana ndiposa watu wakisikia na watubu, watu wakisikia na wakurejelee, watu wakisikia na wakuombe, wakulilie, utaleta uponyaji. Mungu wangu, ninakuomba kwa wale wote wanaohitajika kupokea huu ujumbe, uache wakaupokee na wakausikia, ndio ukaweze kuwatetea katika jina lako Yesu Kristo. Pokea sifa ewe Mwenyezi Mungu, maana wewe ni mwingi wa rehema. Ninapoanza kuachilia ujumbe, naomba neema yako, naomba kuongozwa na wewe, naomba kuelekezwa na wewe, na ni katika jina lako Yesu Kristo mwana wa Mungu nimeomba na hata nikaamini. Amen. Amen. Asanteni sana. Kwa majina ni Apostle Jane Kamau na mpenda Bwana. Kwa wakati mwingine kuna ujumbe Mungu amekuwa akiongea, na wakati Mungu anapoongea anaongea kwa watu wote wale anaopenda. Anaongelesha watu because anawapenda sana, na tukisimama mahali tunapofaa, kwa hakika kuna mambo yatabadilika. Wale watu mlipoondoka mkaenda Marekani, nataka kuambia mjipange vizuri na mkae ready, maana kunaonekana wingu litakuja na mtasukumwa sana. Na kusukumwa kule mtasukumwa, kunaonekana kuna mahali wale wengine wataingia, lakini nyinyi mtakatazwa kuingia. Kuna maduka wale wengine wataingia kushop, nyinyi hamtaenda kununua pale. Kuna resources wale wengine watapokea, nyinyi hamutazipokea. Na kunaonekana kuna ugumu wa maisha utajaribu kuwekwa kwenu kwa kuongezewa kodi, ndiposa mulemewe Na muweze kujiandaa kuondoka pale. Na hii inakuja kwa wale wote wako na citizenship na wale wote wenye hawana na hawajazaliwa pale. Kwa hivyo nataka kuwaambia ni wakati wenu, maana nilikuwa ninaona paka kama kuna wengine wako na license za kazi zingine, naona mkidinaiwa hizo license na mkinyang'anywa na mkifungiwa mabiashara zile mumefungua. Watakuja na wataingilia biashara zenu na mtanyang'anywa. Na kile kitu kitafanya ili ifanyike ndio muweze kufinyiliwa, msiweze kupata amani. Kwa hivyo nataka kuwaomba wale mko pale, maana kunaonekana kutakuwa na kukimbia kukubwa, kutakuwa na kuhangaika kukubwa, kutakuwa na kuteseka kukubwa. Ukipatikana na makosa kidogo, wengine wanasamehewa, we unasukumwa. Kukikuwa na vita, wewe wengine wanasamehewa, nyinyi ndio mtakuwa mkipatikana. Naomba Mungu awasaidie because nilikuwa naona watoto wenu wakihangaika sana pale. Naona watoto wenu wakianza kupotea ovyo ovyo pale. Naona watoto wenu wakianza kuuliwa ovyo ovyo pale. Maana ninaona ni kama kuna reinforcement itapewa wale watu waanze kuingilia mpaka watoto katika shule mahali wanaposoma. Kutakuwa na ubaguzi mkubwa sana mahali pale. Kwa hivyo kile kitu nataka kuomba ni kwamba muungane pamoja, wale intercessors mko hapo, muweze kuomba ndio Mwenyezi Mungu akawapiganie. Maana hili jambo linaonekana ni jambo litafinyilia wengi, ni jambo litafanya wengine wajitoe uhai, maana wataaibika kurejea hapa nchini, wataaibika wakiona vile wamejitahidi, wengine wataumia wakiona vile wamejaribu kuinvest na investment imeenda. Kuna watu watalala wakiwa na utajiri, wataamuka siku moja kama hawana chochote. Kwa hivyo na wapendwa, kama muna invest, Mungu awasaidie kule, mchunge sana, maana kuna mali mtanyang'anywa, kuna vitu zenu zitaenda, kutaletwa fitina kati ya watoto wenu na watoto wao. Kazi tu ile inafanyika ni nyinyi mfinyiliwe na mkose usemi mahali pale. Kwa hivyo wapendwa wetu wale mlienda kutafuta pale, Mungu awasaidie na Mungu atusaidie ndio tuweze kusimama kimaombi. Msimame kimaombi. Kama vile kulikuwa na deportation, tukasimama kwa maombi, Mungu akaspea watu wengi. Tusimame kimaombi. Na naamini ya kwamba ukisimama kwa mwanya, tusimame kwa mwanya, Mungu atasimamisha ile jambo na mtaendelea kuishi na amani na Mungu awatende mema. Kunaonekana mpaka makanisa zitatakiwa mahali pale. Tapata kanisa, pia kanisa mtaenda. Kama kanisa ni ya watu wa huko, we ukienda utaonekana huko mahali hapafai. Na kuna kanisa zitatakiwa. Zile kanisa naona zikiatakiwa ni zile mnazohudumu. Kanisa zao zitabaki, lakini zile mnazohudumu zitatakiwa, mtanyang'anywa leseni na hizo kanisa zote zitafungwa. Nawaomba ili jambo mulishike kwa makini na mjaribu kushare to the other people there, ndio waweze kusimama kwa mwanya na kuitana maombi, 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 ndio Mungu akawatetee. Maana fitina ikiingia kwa watoto italeta vita kubwa sana, na hayo mambo itafanya watu wengi wapoteze wapendwa wao. Hii itakuwa kama moto. Hii sio kama ile ilikuwa deportation. Hii ni kitu inaingia mpaka kwa familia, na msipoiombea italeta madhara kubwa kwa watoto na kwa familia. Mungu awakumbuke na Mungu awatendee mema mnaposimama kwa mwanya. Watu wale wote wako Marekani, United States of America, wale walienda pale kutafuta riziki, Mungu akawabariki, Mungu akawafiche na Mungu akawatetee. Asanteni.
Mkuwe na wakati mwema. Asanti Bwana kwa ujumbe wako. Asanti Mungu wa majeshi. Ninaomba katika huu ujumbe ukawaache ufikie watu wako, na wakati wanakaposimama kwa mwanya, Mungu wetu, ninaomba ukawakumbuke. Mdomo na kinywa changu kimenena vile wewe Mwenyezi Mungu ulitaka nikanene. Ninakuomba Bwana ukaongoze kila mmoja, yote atasikia huu ujumbe Mungu wetu. Ninaomba akisimama kwa mwanya, ninaomba akikulili ukasikie, ninaomba ukapindue haya mambo yanayopangwa ya kufinyilia watu wako katika jina lako Yesu Kristo. Ninaomba ukawatetee Baba, ninaomba ukawatetee Jehova. Hawana kwingine, hawa wengi mioyo ni minyonge, ninaomba ukawatetee. Kumbuka wengi waliondoka hapa sababu ya kutafuta riziki ndio wakaweze kusaidia familia, wengine ndio breadwinners, oh my Lord, wengine wamekuwa wakisimama kwa mwanya. Baba, ninakuomba ukawatetee, wacha wakati una masaa haya kazi ile wanaofanya kwako ikaanze kusimama na kuwatetea katika jina lako Yesu Kristo. Wewe uliyekumbuka Mordekai wakati alipopangiwa kumalizwa, Baba yetu, wakati Wayahudi wote walipangwa kumalizwa, Jehova Nisi waliingia kwa maombi, na maandiko yatuambia ya kwamba Jehova Nisi atu walisimama kwa maombi, na mfalme akakosa usingizi, akakumbuka jambo moja Mordekai alilifanya, na hilo jambo ndio lilifanya Mungu wangu ukawakomboa. Nami ninakuomba Jehova Nisi, kumbuka jambo moja ulifanyiwa na watu wako wanaoishi Marekani, walienda kutafuta riziki. Kumbuka jambo moja walisimama kwa mwanya, Mungu wetu ukawatetea Jehova Jire. Usikubali maafa yakapatikane, usikubali ya watu wakanyanyazwa Jehova, usikubali ya watu wakapitia makali Jehova. Ninakuomba ukasimame ukawe mtetezi wao Jehova Nisi. Hawajui kwingine ila kwako Jehova. Ninaomba ukawabariki ukawalinde pamoja na watoto wao na wapendwa wao Jehova Nisi. Tawala wanajipiga kifua Bwana, ninaomba ukawasamehe na ukawarejeshe kwako katika jina lako Yesu. Hawa hawana nguvu, wewe ndiye mwenye nguvu, wewe ndiye nguvu zao, ndio kimbilio lao, wewe ndio mafuri yao, na ukawafunikie wakati watasimamishwa na wewe. Najua watasimama wakisema kwa hakika mbinguni kuna Mungu. Watasimama Bwana na Jehova watakusifu, na wakabidhi wote wakubwa wadogo mikononi mwako, na watetea wote mbele ya kiti chako cha enzi, ukawahurumie ukawatetee Jehova. Usikakubali hao watu wakaangamie, usikubali hao watu wakapatana na shida. Wengi wanalia usiku na mchana, maana wakati walipofika pale watoto walibadilika na wakawa wasumbufu, wengine wakaondoka wakiwa wameoana, wakafika pale wakatengana. Jehova Nisi, wengi wameishi na majukumu mengi mazito. Baba yangu, ninaomba ukawatetee, usikakubali aibu ikawapate, usikubali kilio ikawapate Bwana, katika jina lako Yesu. Asante kwa kuwapenda, maana unaachilia ujumbe because you love them, God. We thank you, I thank you, Father, and I believe you are going to fight for them, oh Jesus. I love them at your hand, oh God, and I believe you are going to intercede in every situation, and you are going to raise them. You are going to take care of each and every one, Father, in the mighty name of Jesus. Thank you, Father. Thank you, Holy Spirit. Anawacha mikononi mwako nikiamini ya kwamba utawatetea na utaishi na wao milele, na ni katika jina lako Yesu Kristo mwana wa Mungu tukaomba na hata tukaamini. Amen.